Sahihisha makosa yako yote uliyoyafanya 2021. Sahihisha makosa yako yote. Sahihisha makosa yako yote. Ulikuwa na tabia ya kwenda mjini kuzurura, ni kosa. Mwaka huu chill home.
Fanya mabadiliko.
Fanya mabadiliko.
Yes.
Amen. Sahihisha makosa yako yote uliyoyafanya 2021 ili utegemee matokeo mapya 2022. Kwa point yetu ni moja tu. Sahihisha makosa yako yote uliyoyafanya 2021. Makosa gani? Inawezekana kwenye kumwabudu Mungu haukuwa serious, fanya mabadiliko. Inawezekana kwenye aina ya marafiki uliokuwa nao hawakuwa sahihi kwako, fanya mabadiliko. Matoleo yako mbele za Mungu hayakuwa mazuri, umekariri ni buku kila siku, fanya mabadiliko. Ulikuwa umekariri kila siku fungu la 10 mpaka upate muujiza, lakini zikija za kutokea kwenye mshahara au zikija za kutokea kwenye mauzo ya mwezi au ya wiki yote, fanya mabadiliko. Ulizoea mtu akikukwaza unamjibu vibaya, ni makosa ya 2021. Sasa hivi angalia makosa, yarekebishe. Hapa hatukai kwa sababu fanya mabadiliko imebeba vitu vingi, si ndio? Sahihisha makosa yote ya 2021. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Point ya 5, gusa maisha ya watu au acha alama kwenye maisha ya watu.
Yes.
Gusa maisha ya watu au acha alama kwenye maisha ya watu. Tukiangalia 2021, nani ambaye tukitaja jina lako anasema wow, namshukuru Mungu kumleta yule kaka kwenye maisha yangu. Tukitaja jina lako kwa mtu gani kwa 2021 atasema wow, yule dada alifanyika msaada kwangu. Ha? Mnaelewa vizuri eh?
Yes.
Tukizungumzia mabadiliko, tukizungumzia wewe kugusa maisha ya mtu, tukikutaja jina lako, nani ambaye anasema hivi, namshukuru Mungu kwa ajili ya Protasia 2021 alinivusha yule dada. Namshukuru kwa ajili ya Jackie 2021 alinisaidia yule dada. Kama 2021 haukufanya ni kosa. Point iliyotoka hapo, tulitoka kusoma hapo. Rekebisha makosa uliyofanya 2021.
Mwaka 21.
Kwa hiyo kama haukuwahi kugusa maisha ya mtu kwa 2021, this time tafuta mtu mmoja ubadilishe maisha, badilishe tu maisha. Tafuta mtu mmoja, gusa maisha yake. Mtu mmoja tu. Huwezi jua mbegu unayoipanda, mtu wa Mungu. Leo hii unaweza ukamwona mtu mtaani ukasema hivi, kaka, kwa hali unakuona mimi kila siku kila Jumatatu mama mmoja. Mama kila Jumamosi njoo ofisini kwangu hapa, chukua 2000 kila Jumamosi. Kwa hiyo maana yake umeweka agano na Mungu kwamba Mungu, mimi nitamlisha huyu kila Jumamosi na shilingi 2000. Alafu uone kama Mungu ataacha kufanya kitu. Na Mungu anasema hivi, amsaidiaye masikini amemkopesha Bwana, na Bwana atalipa.
Mkopei. Yeah.
Kwa sababu Bwana hajui cha mtu. Kwa hiyo jiwekee malengo yako wewe mwenyewe kwamba mimi nimeamua hivi, kila yani nitafute mtu mmoja nibadilishe maisha yake na gusa maisha ya mtu. Weka alama kwenye maisha ya watu. Chora jina lako kwenye maisha ya watu. Kuna watu ukitaja majina yetu kwenye mioyo yao, unakuta majina yetu yako pale na yamepigiwa na mstari. Kwa maana huyu ni mtu muhimu kwangu. Na wewe tafuta mtu wako mmoja, wekeza kwake. Na bahati nzuri kuwekeza sio hela tu. Unanielewa? Kuwekeza sio hela tu. Huna hela, tafuta mtu mmoja, wewe mtie moyo, mfariji, umuonyeshe kwamba uko pamoja na yeye, muonyeshe kumpenda. Huna kikubwa cha kumpa, hata kidogo, mpe. Unaelewa vizuri?
Amen.
2022, gusa maisha ya mtu, gusa maisha ya watu, weka alama kwenye moyo wa mtu kwamba mimi nimesha kupita kwenye maisha yako.
Amen.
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 Kilichomsaidia Dorcas kufufuliwa na kuishi tena ni yale mema aliyofanya kwa wajane. Imagine, hakujua wakati anafanya. Kumbuka, kesho inaendelewa na leo. Amen.
Amen.
Leo unamsaidia yule, hujui kesho nani atakusaidia na wewe. Tafuta mtu wako mmoja, tafuta mtu wako mmoja. Kama huna uwezo wengi mmoja, yaani weka nadhiri mbele za Mungu, Mungu nitamsaidia huyu, nitamvusha hapa.
Amen.
Alafu utakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu Mungu atakuwa anakusaidia kwenye viwango ambavyo hutegemei. Unamsaidia yule anafanikiwa, na wewe huko unafanikiwa. Hii imenisaidia mimi kwenye maisha ya kugusa maisha ya watu. Wekeza kwa watu. Mtaji mkubwa kwenye dunia, mtaji mkubwa kwenye dunia ambao hauuzaji ni kwa watu. Kwa sababu mimi nikufanyia wewe mema, ukilipa mabaya mbele za Mungu haibadilishi, bali kufanya mema tu. Na anayelipa mema sio wewe, ni Mungu. Amen.
Pastor Tony amewahi kusema hatuvuni, ni ufunuo, kusema hatuvuni tulipopanda, ila tunavuna tulichopanda. Maana yake nikifanyia wewe wema, sio lazima mimi unilipe wewe, naweza kulipwa na huyu. Mema yale yale. Kwa hiyo hatuvuni tulikopanda, tunavuna tulicho kwenye mambo ya rohoni. Wakati mambo ya mwilini, kama nimepanda maharage hapa shamba hili, nitavuna hapa hapa. Hapo ni mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni na kutendea mema wewe, nalipwa na udogo. In the long run, kwenye maisha baadaye. Amen. Point ya msingi ni nini? Gusa maisha ya watu, acha alama kwenye maisha ya watu. Find a person, find one person. Tafuta mtu mmoja ambaye you have touched their life or his life. Umegusa maisha yake. At least yeye akisikia unatajwa anasema I know that man, namjua binti, namjua dada. Kwenye kipindi changu kigumu ambacho nilipita kwenye magumu, alishika mkono. Just imagine mtu anakutaja jina lako katika mazuri. Si miracle, ni muujiza. Yaani wakati dunia imejaa na watu wa ovyo, wa kusingizia mambo mengi, wewe pata wako mmoja aseme huyo huyo mbaya, mimi muona ni mbaya, mimi alinifaa wakati wa dhiki yangu. Hivi na mimi naweza nikawa mbaya kwa watu 50, lakini kwa mmoja kumtoa. Amenipenda na madhaifu yangu na kuna namna nimejielekeza kwake. Amen.